Katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu ya makutano hawa, watu hawa waliosogea mbele hapa. Mungu, unajua shida zao, unajua mateso yao, namna ambavyo Mungu wanavyoishi na kutembea katika dunia hii. Leo wameamua kuja kwako, naomba wasikie kwa midomo yao watakapotamka, kwa mioyo yao wanapoamini, usiwaache. Mungu mkuu uliyeumba mbingu na nchi, ndio uliyeumba mwanadamu, na hata katika neno lako tumejifunza na kuona juu ya wewe ulipokataa giza. Wakati ulipofanya mbingu na nchi, roho yako ilitulia katika vilindi vya uso wa dunia katika maji. Ukaona ya kwamba kubaki kwenye giza si vyema, ukataka kuweko nuru, nao ukasema hiyo nuru ni njema. Mwanzo wa maisha ya mwanadamu, Mungu unaujua, mama huyu unamjua, naomba sasa ukamsaidie katika jina la Yesu.
Ninaitia mihuri hapa, ninaitia uweza wako Bwana na mamlaka yako Yesu ipate kuwafunika watoto wa Bwana, maana wewe ni Mungu okoaye watoto.
Wewe ambaye uko hapa umefunika macho yako namna hiyo hiyo, endelea.
Nami ninaandika
Unasema, ninamtaka Yesu aniokoe na kuniponya.
Yesu mwema ukapate habari na
Yatosha dhambi nilizozitenda na yatosha magonjwa niliyoyapitia, yatosha kuwa gizani juu ya mabaya na kila hali ambayo sielewi. Sikupata majibu wala fununu yoyote, nimekosa msaada mpaka leo. Umri wangu huu bado kuna shida, bado kuna tatizo. Ninamtaka Yesu aniokoe na hayo. Ninamtaka Yesu anisamehe na uovu wangu wote. Naomba ukiwa umefunika macho yako namna hiyo hiyo, unaweza ukanyosha mkono wako mmoja wa kulia juu na mwingine kuweka kifuani pako. Wewe ambaye unasema namtaka Yesu aniokoe na kunisamehe dhambi zangu na kuniponya magonjwa yangu yote. Wewe ambaye unamtaka Yesu akuokoe na kukusamehe dhambi zako zote na kisha kukuponya juu ya shida ulizo nazo, unaweza ukanyosha mkono wako wa kulia juu na mwingine kuweka kifuani pako. Asante, asante, asante. Endelea kufunika macho yako hivyo hivyo.